There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Pili, kizazi kijacho. Tusome Waamuzi sura ile ya pili mstari wa 10 mpaka wa 11. Waamuzi sura ya pili mstari wa 10 mpaka wa 11. Huduma ya mtoto huathiri kizazi kijacho. Vyovyote hii inaweza ikaathiri kichanya na ikaathiri kihasi. Waamuzi 2:10-11.
Waamuzi 10:11.
Ndio.
Tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa wakaenda kwa baba zao. Kikainuka kizazi kingine nyuma yao
Sikiliza, kikainuka kizazi kingine nyuma yao,
ambao hawakumjua Bwana
kizazi ambacho haimjui Bwana.
wala hawakuijua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa nchi kwa ajili ya Israeli.
Na hiki kizazi ambacho kimekuja hakikujua kile ambacho Mungu ametenda kwa ajili ya Israeli.
Wana wa Israeli walifanya yaliyokuwa ni maovu mbele za macho ya Bwana,
Waisraeli wakafanya yaliyo maovu mbele ya macho ya Bwana,
nao wakawatumikia Mabaali.
wakatumikia mabaali, miungu mingine. Unasikia hiyo? Baada ya Yoshua kufa, wale wote waliotoka Misri kufa na wale wote waliojua nguvu za Mungu kufa, ikainuka kizazi kisichomjua Mungu. Na hivi ndivyo vinavyotokea. Makanisa mengi yamekufa kwa sababu hawakuwa makini kwa watoto. Makanisa mengi yamepoa kwa sababu hawakuwa makini kwa watoto. Angalia wana wa Israeli, watu ambao wamepita kwenye bahari ya Shamu, watu ambao mto Jordan uliganda mbele yao, watu ambao mataifa waliokuwa wanakaa pale Mungu aliwapiga mbele yao. Baada ya hao wazee kufa, ikainuka kizazi kingine kisichomjua Mungu na kikaanza kutumikia miungu mingine, kikaanza kutumikia mabaali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaanza kutumikia mabaali na Mungu akawapiga, akawapiga na wakapigika. Na ndivyo itakapotokea tusipowekeza kwa watoto, tusipowajali watoto. Baada ya muda kanisa la Petri utaiona sawa tu na makanisa mengine, itakuwa sawa tu na madhehebu mengine, kwa sababu hatukuwekeza kwa watoto. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kama Irene amemwombea mtoto mwenye pepo na pepo lile likatoka, mtoto akawa mzima, wametoka huko, alafu mtoto anakimbia kimbia, alikuwa mgonjwa. Huone kwamba watoto wana vitu? Lazima tuwekeze kwa watoto.
Amen.
Lazima wajazwe Roho Mtakatifu.
Amen.
Lazima wanene kwa lugha.
Amen.
Lazima vipawa vya Roho Mtakatifu ingie ndani yao.
Amen.
Tupate wainjilisti wafupi namna hii watakaosimama hapa kanisani wanahubiri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na inawezekana. Kwa hiyo kizazi kijacho, hata ukoo wako, hata familia yako inaweza ikaingia kwenye hatua mbaya kwa sababu hujawakaribia. Ikazaliwa kizazi ambacho hakimjui Mungu, lakini wewe unajua Mungu. Ni machozi iliyoje kama umemtumikia Mungu kwa uaminifu, alafu kawaacha watoto, siku moja wewe unaenda mbinguni, hao wanaenda jehanamu. Ni machozi iliyoje! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimzalie watoto shetani. Jamani, tuko pamoja?
Amen.
Tusimzalie shetani watoto, tukawa na watoto watakaoenda na shetani jehanamu. Tuzae watoto kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Tuzae watoto ili wafike mbinguni.
Amen.
Tuzae watoto ambao siku moja tutakuwa nao mbinguni.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni vizuri mambo haya yakakaa namna hiyo. Angalia, kizazi ni kama mbio za relay. Wale wanaojua mbio za relay, kwenye timu moja kuna watu wanne ambao wanakimbia na kijiti cha mbio cha relay. Mbio zile za relay, kinachotafutwa ni ushindi, lakini ile system inaweza athiriwa na mtu mmoja tu aliyezembea. Jamani, kweli si kweli?
Kweli.
Ushindi ukakosekana kwa timu nzima ya watu wanne kwa sababu ya mtu tu aliyezembea mmoja tu.
Kwa hiyo ule muda wa kupokezana kijiti ni muda muhimu sana, na mwondoko wako katika eneo lile la kuondokea ni muhimu sana. Unapoondoka kwa kuchelewa, utakuwa umewakwaza wale wote ambao walikuwa na jitihada. Kwa hiyo kila mzazi ajue ana kijiti cha kukabidhi kwa kizazi ambacho iko mbele yake, kwa watoto wale ambao wako mbele yake. Ni kila mzazi, ni kila kanisa, ni kila mwalimu, ni kila mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili tuwe na kanisa bora, na tukiwa na kanisa bora, Mungu atatukuzwa. Lakini unaposoma tena katika kitabu cha Waefeso, nizungumzie wajibu wa watoto. Angalia kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Ndio.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Enyi watoto. Ehe. Ehe. Ehe.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Ndio.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Mhm. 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 Ndio.
Nanyi akina baba.
Tosha tu hapo kwa mtoto, wajibu wa watoto. Watoto wana wajibu wa kuwatii wazazi. Mtoto asiye mtii mzazi wake anapingana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapomtii mzazi unamtii Mungu. Ukishindwa kumtii mzazi, maana yake umeshindwa kumtii Mungu. Nani aliyesema kwamba watoto tuko pamoja? Watoto tuko pamoja. Nani alisema mtii mzazi? Yesu akasemaje? Mtii. Sasa kama Yesu ndiye aliyesema kwamba umtii mzazi, usipomtii mzazi utakuwa umefanya nini? Utakuwa umemkosea Mungu. Kwa hiyo unapomtii mzazi unamtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ndiye aliyesema umtii mzazi.
Amen.
Sasa usipomtii mzazi, maana yake hujamtii Yesu, utakuwa umekosea. Kwa hiyo hiyo ni amri. Hiyo amri ina sehemu mbili. Ukitii mzazi unapata maisha marefu. Wangapi wana watoto wangapi wanataka kuishi maisha marefu? Wangapi wanataka kuishi maisha marefu? Mnataka kuishi maisha marefu? Marefu kabisa. Hebu miaka mingapi? Mingapi? Ngapi? Mingi? Karibu mingapi? Kuna moja ama mingapi unataka kuishi? 100. Unataka kuishi miaka 100? Jamani, tupigie makofi. Sasa kanuni ya kuishi miaka hii 100 iko hivi. Unasikia? Unataka kuishi 100? Kanuni iko hivi. Utaweza kumtii mzazi wako? Maana Biblia inasema umtii mzazi ili uishi maisha marefu yenye baraka. Tena sio tu maisha marefu, lakini yenye baraka. Ukitaka kuishi maisha marefu, mtii mzazi. Alafu maisha marefu yenye baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Biblia ndivyo inavyosema kwamba ukimtii mzazi unaishi miaka mingi na heri duniani. Heri ni baraka. Heri sio nafuu kama Kiswahili kinacho watu wanavyoichukulia. Ukisema heri bwana, nafuu bwana. Sasa ukitaka uishi miaka mingi, umtii mzazi wako. Ukimtii mzazi wako utaishi miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namalizia na wajibu wa watoto kwa wazazi. Watoto nao wana wajibu kwa wazazi. Kutii mzazi ni kujiweka chini ya mamlaka ya wazazi. Chini ya mamlaka ya nani?
Ya wazazi.
Wazazi. Kwamba uwasikilize. Na unapoweka chini ya mamlaka ya wazazi, wewe nawe uko chini ya mamlaka ya Mungu. Kwa sababu umejiweka chini ya mamlaka ya wazazi, ambao Mungu amekuagiza kwamba uwe chini ya mamlaka ya wazazi. Hii inamaanisha kuwatii wazazi. Na huu ni uwanja wa kupendeza sana wa mchezo. Ukitaka ucheze mchezo mzuri mtoto, naomba watoto mnisikilize. Naona mnaangalia nje sasa. Watoto nisikilizeni. Uwanja wako mzuri wa kuchezea ni kwenye utii wako kwa mzazi. Hapo uko kwenye uwanja wa ushindi, kwa sababu kila kitu utapata kutoka kwa Bwana ikiwa utatii wazazi wako. Na kifungu hiki kinaeleza vizuri, kutii mzazi ni kumheshimu Mungu. Ukimtii mzazi umemheshimu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mzazi ni wakili wa Mungu duniani kwa ajili yako. Ndio sababu Mungu akitaka kubariki, unataka ada ya shule ili Mungu akubariki, mzazi ndio analetewa ile ada. Bwana asifiwe.
Amen.
Shida kama wewe mwenyewe utoe mafungu ya kumi, utamfundisha mtoto kwamba kuiba fungu ya kumi itakuletea laana? Wewe mwenyewe mwizi. Kwa hiyo mwizi mkubwa anazaa waizi wadogo. Ila hapa hawapo. Ngoja mimi niseme kwa sababu hawapo, niongee zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule jamaa anayezaaga waizi, mwambie usituzalie waizi. Kwa sababu kama wewe unaiba lazima watoto watakuwa naiba. Sawa jamani?
Amen.
Mwambieni hiyo taarifa mkimkuta huko mitaani, kwa sababu leo hayupo hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza. Kile unachofundisha nyumbani, ikifundishwa kanisani, mtoto anasema mama yangu alishanifundisha hilo, kumbe ni kweli. Kila kinachofundishwa nyumbani, anasema baba yangu alinifundisha, kumbe ni kweli. Kwa hiyo walimu hawapati shida, wanawafundisha vitu ambavyo nyumbani wamefundishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanapo nyumbani wasipofundishwa, wakakuta kanisani fundisho la aina hiyo, wanaona ni fundisho geni, wanapata shida. Na wakipata shida hawatakuwa na furaha ya kutekeleza. Mbona baba yangu hajaniambia? Mbona mama yangu hajaniambia? Kwa hiyo mtoto anabaki hewani. Haleluya.
Amen.
Naongea na wazazi kwa sababu ndio wanaolea watoto. Yesu aliwafundisha watoto wadogo, na Yesu aliwapenda akawafundisha. Na Yesu mwenyewe akatoa agizo katika Marko sura ya 16 mstari wa 15, akatoa agizo akasema, hubirini injili kwa kila kiumbe. Maana yake na watoto ni viumbe, wanahitaji injili. Kwa hiyo kanisa pia ina jukumu la kuwahubiri watoto, ukiachana na wazazi. Wanahitaji kusikia upendo wa Mungu, kwamba Mungu ni wa upendo. Aliamuru watoto waje kwake katika Mathayo sura ya 19 mstari wa 4, akaamuru watoto waje kwake, na wanafunzi walikuwa wanawazuia. Unaona, kulikuwa na kanisa la ajabu sana, lile kanisa la Yesu. Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Hao ndio mabodyguard wake waliokuwa wanaangalia namna ambavyo injili inatakiwa kwenda. Lakini watu walikuja na watoto, na walipokuja na watoto kwenye injili ya Yesu, watoto wanamwendea Yesu, wanataka kuja mbele katika kuhubiri kwenye mikutano ya injili. Wewe ona mhubiri akiita wito wa madhabahuni akisema wanaotaka kuokoka, wanaokimbia wa kwanza nani? Na unashangaa pale mbele wanajaza mpaka washirika au wazee wa kanisa au maashas wanasema, jamani watoto kaeni upande huu, njooni upande huu, watu wazima waje hapa, watoto ndio waende pembeni, mtu mzima ndio aje hapa. Mtu mwenyewe anaokoka kwa ubidi, kwa bide, alafu wengine hata waokokaji wanakuja hapa, wanakuja kupunguza dhambi, wakitoka pale wanaendelea na dhambi. Jumapili ijayo watakuja, wanakuja kupunguza dhambi, wanarudi mitaani kwenye dhambi. Mtoto akija amekuja, alafu tunasema wakae pembeni kwanza. Unaona hiyo? Kwa hiyo Yesu akasema wanafunzi katika Mathayo sura ile ya 19, watoto wakaja kwa Yesu, wakaja wanafunzi wakaanza kuwasukuma kama mnavyofanyaga. Jamani, watoto waende pembeni, watoto waende wala, mwacheni mwalimu, sogea, sogea, sogea. Wanawasogeza ili wale watu, yule kuku anayejua kukimbia na yule jogoo Kimbia hadi hapa. Akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao.
Amen.
Biblia inasema akawabariki. Haleluya.
Amen.
Akawafanya nini?
Akawabariki.
Akawabariki. Alafu hao watu jinsi ambavyo ilikuwa rahisi. Kama ni mtu mzima si angekuwa anaongoza sala toba, sema mimi ni mwenye dhambi, sio mimi ni nani mimi, lakini kwa watoto huwa hatusemani hivyo kwa sababu hawana dhambi. Mtoto awe wa kwa nani, awe wa kwa nani, ufalme wa mbinguni ni wao.
Amen.
Sasa Yesu akawabariki na akawakumbatia. Ona huo umuhimu. Kwa hiyo kwa watoto ambao wamefundishwa nyumbani, kufundishwa kanisani rahisi. Lakini kanisa pia limeagiza kuwafundisha watoto, tusiwabague watoto. Kwa hiyo watoto wetu wasikae chini, viti vije mara moja hapa. Kabla sijamaliza viti viwe vimejaa ile darasa. Haleluya.
Amen.
Vitoto wajui mambo mengi. Kichwa cha mtoto ni kama karatasi nyeupe ambayo haijaguswa kwa wino, na inahitaji wino wa kuandika pale. Kichwa cha mtoto kinatakiwa kijazwe vitu sahihi. Tuwekeze vitu sahihi kwenye kichwa cha mtoto, akili ya mtoto.
Yes.
Tuwekeze vitu sahihi, kwa sababu ni plain paper ambayo haina chochote, na chochote kitakachowekwa pale kitaingia kama hatutaweka vitu sahihi. Dunia itaingiza vya kwake. Ili dunia isiingize vya kwake, sisi tuwafundishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo ambayo Mungu anatuamuru tuwafundishe watoto. Kwa nini Mungu hasa aliagiza wazazi kuwafundisha watoto? Hapa kwenye ile andiko Biblia haisemi kanisa iwafundishe watoto. Inasema wazazi wawafundishe watoto. Lakini bahati mbaya wazazi wanasukumia mafundisho ya watoto kanisani, kwamba walimu wa watoto ndio watakaowafundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inaagiza mzazi kuwafundisha watoto, lakini wazazi wanakwepa majukumu yao. Wanasema nendeni Sunday school, kule nyumbani yeye haongeaki. Na kuna wakati mwingine unashangaa nyumba zingine ibada hata ile ya kulala hakuna. Na ikifika saa ya kulala kila mtu anatawanyikia upande wake. Ikifika saa ya kulala wakishakula utashangaa wanaanza kuondoka moja moja. Tena baba ndiye anatangulia hapa. Nashangaa akishamaliza anaingia chumbani kwake anajifungia. Haya, nyumba zingine mama wanajitahidi wanaomba na watoto, zingine hata mama hivyo hivyo kama baba. Wakishamaliza kula kila mtu anatafuta mahali pake, watoto wanaachwa hapa sebuleni. Lakini Mungu anatutaka tuwafundishe watoto wetu.
Yes.
Usisukume majukumu yako kwa watu wengine. Kanisa linakusaidia katika yale ambayo wewe umeyawekeza, kanisa linasaidia kuongeza pale.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini Mungu anasema wazazi wafundishe watoto? Namba moja. Kwa nini mtu akufundishe ni mtoto na ni mzazi? Kwa nini? Mtoto umsikilize yule anayempenda. Mtoto umsikilize yule anayempenda. Kuna mtoto anamchukia mama yake. Mama ambaye anachukiwa na watoto wake anyoshe mkono. Mama wanaopendwa na watoto wao wanyoshe mikono hivi, wapunge mkono. Punga mkono kama mtoto wako anakupenda. Anakupenda.
Amen.
Sasa Mungu ameagiza uwafundishe kwa sababu Mungu anajua wanakupenda. Na kama wanakupenda watakusikiliza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa anakupenda atakusikiliza. Na kwa kuwa atakusikiliza, neno la Mungu litaingia ndani yake. Mwangalie Musa. Biblia inasema Musa akatupwa baharini, akatupwa mtoni, akawekwa pale. Baada ya muda yule mama akapata nafasi ya kwenda kumnyonyesha mama yake kwa binti Farao. Akamfundisha. Anamwambia mtoto wake, wewe sio mtoto wa binti Farao. Sisi tulikuwa watoto wanauawa. Mimi nikakutengenezea safina, nikakuweka kwenye mto, mahali ambapo binti Farao anaoga ili uwe salama. Na mimi nilikuwa najua huyu binti hana mtoto, Na umri umekwenda, hana namna ya kupata mtoto. Ndio sababu nikakuweka pale ili akuchukue kama mtoto wake, ili usiuawe. Mungu amekufanya kuwa mkombozi wa Israeli. Usisahau hayo mwanangu, utakapokuwa mtu mkubwa Mungu atakutokea, utakomboa taifa la Israeli. Akamfundisha, akawekeza, akamfundisha, akawekeza.
Yes.
Baada ya kumwekeza nini kilitokea? Siku moja Biblia inasema akaenda kuangalia ndugu zake, akaona jinsi wanavyopigwa, akaona jinsi wanavyosota, akakataa kuwa Misri kuanzia siku ile. Akasema mimi sio Misri. Akampiga Misri mmoja, akamua, akamzika kwenye mchanga. Lakini nini kilitokea? Mama alimfundisha. Kwa hiyo mama, una wajibu mkubwa sana wa kumfundisha mtoto wako 1 2 3 kuhusu Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Una nafasi kubwa.
Amen.
Watoto hata kama wanampenda mchungaji sio kama mama yao. Hata kama wanampenda mwalimu sio kama mama yao. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mtoto kama anapotea ni uzembe wa mama. Kama anapotea uzembe wa mama. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kama akipotea uzembe wa nani? Wa mama. Hajawekeza vitu vinavyotakiwa. Lakini mtu mwingine anayependwa na mtoto ni baba mzazi. Anapendwa na mtoto kama mama. Sasa wazee sisi sasa, hapa ndio sasa tuna tatizo. Malezi tuwaachie wa mama. Mama anapambana na watoto, anapambana na kila kitu. Sisi tunasema mama yupo. Asubuhi ukija tunatoka, jioni tukirudi tunarudi. Na tukirudi ni mezani, ni chakula chumbani. Hatuna muda wa kuongea na watoto, kuambia jamani, sisi ni watu wa Mungu. Mungu ametuchagua na kwa kuwa tumeokoka, sisi ni familia ya kifalme.
Point.
Dunia imeharibika, tuwalinde watoto. Namba moja, fundisha neno la Mungu. Namba mbili, hakikisha usalama wa watoto wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo haya zamani tunasikia huko mjini kwamba jamani kuna ubakaji, kuna ulawiti. Sasa hivi kila mahali hayo maroho yamesambaa. Ili kupunguza haya maroho ni kuwatengeneza watoto.
Amen.
Wakiwa watu wazima wasiingie kwenye hiyo line. Haleluya. Kwa hiyo kila siku masikio yetu yameumia. Nilikuwa namsikiliza mkuu wa mkoa wa Mafia. Nilikuwa namsikiliza mkuu wa wilaya Mafia anatoa taarifa ya watoto jinsi walivyoharibiwa mashuleni, wa kike ambao wana mimba lakini wameharibiwa pia, wa kiume wameharibiwa pia. Siku moja tena nasikiliza wanaweka kabisa watoto wanaongea wa shule, mimi mke wa fulani, mke fulani, mke wangu fulani, mke wangu, mke wa fulani fulani. Hapo ni watoto wa kiume, usizungumze tena, wa madarasa ya chini kuanzia chekechea mpaka darasa la kwanza wanafahamu haya mambo, na wa kiume kwa watoto wa kiume. Kwa hiyo wazazi, usikae mbali na watoto. Wakienda shuleni, watoto wakirudi, watoto wahakikishiwe usalama wao.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ni shule ngapi zimefungwa?
Amen.
Wamekuja wazungu, wameanzisha mashule, walimu wakuu wa mashule fulani za binafsi wamepata wafadhili, lakini huko hela zinazotembea ni ya kuwaharibu watoto. Watoto wana pesa, pewa pesa. Na mambo ninayoongea sio mambo ya kufikiri, ni mambo ambayo mpaka serikali imeshughulika na hizo shule. Zingine ziko hapa Moshi, zingine ziko Kigoma. Kuna NGOs ziko hapa nchini. Hizo NGOs kazi zake ni kuwaharibu watoto, na wamepata mbinu. Wakasema kukimbiza jogoo mkubwa unakimbiza nayo mitaani, watu watakucheka. Wakaenda kwa churu. Kwa hiyo wanapandikiza hayo maroho shuleni huko kwa chekechea, watoto wanarubuniwa, alafu wanatoka pale wanakuwa mashoga, wanatoka pale wameshalawitiwa. Wewe unasema mtoto yuko shule.
Kuna watu ambao wamemsikiliza Mwakyembe, wamemsikiliza. Umeiona kile kilipu? Wangapi wameona kilipu cha Mwakyembe? Waliona? Jamani, watu wachache namna hizo simu zina kazi gani hizo? Wachache hivyo. Mwakyembe anahubiri kila mahali, anakusanya wachungaji, anakusanya viongozi wa serikali kuhusu taasisi zilizoko hapa nchini inayotengeneza mashoga. Anataja aina za taasisi. Moja lingine limeshatengeneza mashoga 3,000, nyingine 2,700, nyingine 3,000, na ziko nyingi hizo taasisi. Na kazi yao wanakuja kama huduma za jamii, lakini huko kazi yao ni kupandikiza ushoga. Wameleta hasa shule za watu binafsi na maeneo mengine kwenye taasisi fulani, kazi kutengeneza mashoga. Watoto kama hao wanapokuwa darasani, wote mashoga humo humo darasani wametengenezwa. Tuwalinde watoto, tusimame na watoto. Mtoto wako pale anaposoma, hakikisha usalama wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini utahakikishaje? Kwa kumfundisha neno la Mungu, ajue ushoga ni mbaya. Hata kama anakuja mtu mwenye pesa, ushoga ni mbaya, uzinzi ni mbaya. Wasichana wengi wamekatiza maono yao kwa sababu ya kupata mimba wakiwa shuleni. Lakini nini kilikosekana? Malezi. Malezi imekosekana. Na kwa sababu malezi imekosekana, watoto wa kike unashangaa wana marafiki wa kiume. Mimi nakumbuka nimekuja hapa, unamwita kijana kwenye kikao, unamwambia wewe na fulani mna kazi gani? Mbona kila mahali mpo? Anasema fulani rafiki yangu. Hivi ni mtoto wa kiume anasema fulani rafiki yangu, binti wa kike eti rafiki yake. Kwa hiyo kila mahali wanaenda wako pamoja, rafiki yake. Kuna vitu ambavyo inatakiwa uwe mkali kweli katika malezi. Ngaji, walimu wa watoto, washirika wote, tushirikiane kumlea mtoto, maana huyu ni mtu wa muhimu sana. Ikiwa mtoto atalelewa vizuri na akaenda katika huduma nzuri, atatembea katika amri za Bwana. Musa alipopokea zile amri 10, Mungu anampa masharti ya amri 10 kwamba uwafundishe watoto wako nyumbani kwako. Uketipo nyumbani kwako, sema nao kuhusu amri za Mungu. Utembeapo naye njiani, zungumza naye kuhusu neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema hata uingiapo na utokapo, usiache kuzungumza na mtoto kuhusu neno la Mungu. Sasa hebu ona, huyu ni Mungu mwenyewe. Alijua umuhimu wa mtoto. Alijua jinsi ambavyo mtoto ni mtu wa muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu mtoto ndiye taifa la kesho, ndiye mshirika wa kesho, ndiye yule ambaye atakwenda kuwa mchungaji kesho. Leo hii mnafurahia huduma ya mchungaji Sulle. Mchungaji Sulle si muda mrefu hata kuwepo hapa, maana itainuka kizazi kingine ambacho inatakiwa awepo mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio sababu kuwalea watoto ni jambo la muhimu sana, na Mungu ameamuru sio tu wanadamu kwa ufasaha wao wakatafuta kwamba tuwafundishe watoto. Hapana, Mungu ameamuru kwamba watoto wafundishwe. Hebu waza, watoto wasipofundishwa katika dunia ya leo. Dunia ya leo sio dunia tuliyoishi sisi. Dunia ya leo ni dunia ambayo iko kiganjani. Wakati wetu ukitaka kusafiri na gari kutoka hapa Babati kwenda Mwanza, unatembea siku 3 njiani. Barabara yenyewe ni ya aina yake, magari yenyewe ndio yale unayoyajua, lakini barabara ni rough road, mashimo makubwa, gari inaenda pole pole. Mara kwanza gari yenyewe spidi yenyewe sio ya kisasa. Wewe unasafiri unaenda Mwanza, unatembea siku 3 njiani. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Mboya, unakumbuka hayo?
Kwani ni Mwanza ukitaka kwenda Moshi kipindi cha miaka ya 78, miaka ya 82, ukitoka hapa Babati kwenda Arusha si mwendo wa siku nzima? Si mwendo wa siku nzima. Lami unaikuta kwanza kutoka hapa Babati mpaka ufike Minjingu kwenye lami ile ya Mjerumani, hapa tu unapiga masaa 3. Maana barabara haieleweki, magari hayaeleweki. Alafu wote mnarundikwa kwenye gari, saa ya kuingia unaambiwa ingia ingia kwa upendo, unashuka unasindikizwa na kiatu. Ndivyo mambo yalivyokuwa siku hizi hapo haya. Sasa tuliishi kwenye dunia aina hiyo. Leo tunaishi kwenye dunia ya magari ya luxury. Kwenye gari ukikaa, gari ni luxury, mengine mpaka choo ndani, na yako hapa Babati yanaenda Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Haya, amekaa ana simu mkononi, dunia yote iko kiganjani, anaona kila kitu kinachoendelea duniani. Na wakati Musa anaambiwa hayo hayakuwepo. Je, wakati wa Musa kama ilikuwa muhimu watoto wafundishwe kwa namna ambavyo ni ya kukaa na kutoka. Unatembea naye, unaongea naye kuhusu Mungu. Unakaa naye, unaongea naye kuhusu Mungu. Ukilala kila kitu kiko kichwani, ukiamka unatamka, unamwambia tuombe, unamwambia neno, alafu ukimwambia neno la kariri neno. Wakati wa Musa. Leo nini hasa kinahitajika kwenye dunia iliyoharibika namna hii? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dunia ya ubakaji, dunia ya ulawiti, dunia ya ushoga. Mungu anatutaka tuwafundishe watoto wetu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watajifunza tabia nyingi kutoka duniani. Lakini unajua vitu sasa hivi ni vingi. Wengine mmeweka TV pale sebuleni, tena wengine wameweka zile za panel kabisa. Alafu kwenye TV kila kitu hujitokeza, huruka. Watoto wako sebuleni wanaangalia, alafu wanajua TV na kutafuta channel kuliko hata sisi. Basi ukiwaachia simu usizungumze, wanaingia maeneo ambayo sisi hata hatuyafahamu. Bila malezi, bila kuwafundisha kuhusu Mungu. Baada ya miaka kama 10, 20 ijayo, utawaona wachungaji wenye heleni makanisani. Utawaona wachungaji waliosuka rasta kanisani. Utawaona wachungaji ambao wanahubiri kwa penzi nyanya. Baada ya muda si mrefu, mabadiliko yaliyotokea kuanzia mwaka wa 2000 ni makubwa sana kuliko miaka 100 iliyopita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dunia inaenda kwa kasi kwenye maporomoko makubwa, kwenye hatari kubwa. Na kizazi tulicho nacho tunachojitegemea kwamba iendeleze wokovu ndio hii tulio nayo. Na la pili ni changamoto ya upungufu wa viti. Viti mtapata.
Amen.
Nafikiri ndio mambo makubwa ambayo mliyaomba.
Amen.
Hayo yote mtafanikiwa. Kwa hiyo sina muda wa kusema kwa mambo mengi kuhusu hili, ni mambo ambayo yanatekelezeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa leo ni siku ya watoto na ni wiki yao, wiki nzima hii ni wiki ya watoto. Na kama ni wiki ya watoto, basi naomba nichukue fursa hii. Watoto walimchagua mama mchungaji, mchungaji Mary, kwamba angekuwa mgeni wao rasmi kwenye hii wiki yao. Lakini haikuwezekana, kumetokea misiba, alienda kuvuna kule nyumbani, angetegemea angerudi katikati ya wiki, kukatokea misiba miwili pale jirani. Kwa hiyo ikawa kuondoka imekuwa vigumu. Kwa hiyo akaniomba nimwakilishe.
Amen.
Naomba nihudumie sasa kwa niaba yake, lakini naamini Mungu atakubariki.
Amen. Karibu.
Ninyi ambao mmekuja kwa ajili ya huduma ya maombezi, mtapata nafasi ya kuombewa.
Amen.
Wala usiwe na shida, kwa sababu leo hatuna haraka, ni siku ya watoto wetu. Jamani, sawa?
Amen.
Kwa sababu Kila kitu kimeandaliwa na watoto, na mtu yeyote asiondoke bila kuonja chakula cha mtoto.
Amen.
Yaani ukiondoka bila kuonja chakula cha mtoto utakuwa umemkwaza sana.
Amen.
Yaani mimi nashangaa asubuhi tangu jana jioni michele inaletwa hapo, soda zinaletwa hapo, nikashangaa watoto kweli wameamua kibabe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo naomba tuwe tayari kwenda na watoto, na nitatumia muda kwa sababu leo sitahubiri, leo nitakuwa nafundisha. Naomba nitumie muda wa kama dakika 45 badala ya 30 ninazotumiaga, 25 ninazotumia kwa sababu ya kuwaombea. Leo niende muda mrefu kidogo, lakini bado maombezi mtapata.
Amen.
Na Mungu atawaponya.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Naomba nizungumzie malezi ya watoto. Kuna wajibu wa mzazi katika malezi ya watoto, lakini kuna wajibu wa mtoto kwa mzazi. Sasa tunapozungumza tunakwenda moja kwa moja katika Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari ni ule wa 6 mpaka wa 7. Naomba tuende haraka, watu wa Biblia. Twende haraka. Kumbukumbu la Torati sura ni ile ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 7. Ile kama ile.
Torati sura ya 6
Sura ya 6
mstari ule wa 6 mpaka wa 7.
mstari wa 6 Mpaka wa 7.
Na maneno haya
Na maneno haya ninayokuambia leo
ninayokuambia leo yatakuwa katika moyo wako,
yatakuwa katika moyo wako,
nawe uwafundishe watoto wako,
nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, ulalapo Na uendako.
kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uendako.
Asante Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu. Wewe ni mwema, umetupa watoto, umetupa vizazi vijavyo. Naomba utuhudumie Bwana, tusaidie, zungumza nasi ili tuwalee. Pia ongea na watoto wetu tukiwa kwenye ibada hii, ili wakubali malezi ya wazazi wao katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tunapozungumzia malezi ya watoto, mtoto ni mtu wa muhimu sana. Na kama kuna kuzungumzia kwamba mtu mzima ndio mtoto. Haleluya.
Amen.
Leo nilete advisor. Mtoto ndio mtu mzima. Mtu akishafikisha miaka 30 amekula nusu ya maisha yake. Wewe jamaa bwana hawezi kuwa mtu mzima. Maisha mengine yameharibika kwenye pombe, mengine yameharibika kwenye ulevi, mengine kwenye uzinzi, wengine kwa waganga. Lakini mtoto ana maisha mazima ambayo Yesu anayategemea.